Assalamu alaikum guys, leo nataka tuongelee kitu tulikuanga tunaita mavia. Sisi tulikuwa tunapenda kuita mavia wakati tulikuwa tunaona zikitumiwa, na kusema ukweli hakuna kitu wamama uwanga hawajaribu. Ukisikia kitu umekuja umeambiwa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri na wamama wenzako, lazima utatry guys. Leo nataka tuongelee kuhusu alam ama mavia, na niko nayo hapa, ndio hii. Unaweza ukaipata ikiwa hivi hivi, inaitwa Tawas powder, na hii ni new nilibuy tena, inakuanga powder namna hii, na unaweza ukaipata ikiwa mawe. Hii ni yenye imesagwa, sawa. Ikiwa mawe, kama ushaisikia nini bikra inaitangwa bikra fake. Hii ikiwa mawe ama ikiwa hivi powder, na sikwambii ufanye hivyo cause haifai kufanywa hivyo, but kuna watu wanafanyanga, unajua, kwa kurisk tu. Hii kwa nini watu walivumbua, ni nzuri sana kispiritual na ni nzuri sana kuoga nayo. Hii wanga wanawake wengi wale wa kujiuza, sawa. Hii mwanamke yeyote wa rodi, mwanamke yeyote ako analala na wanaume kiholela, yani yeye ni kahaba, tuseme kwa kahaba ama malaya, lazima atumie hii kitu. Hii kitu huwezi ukajua yani iko na kama kanini, cause hii kitu once umeiweka huko mahali kunaekangwa, wanga unaona hiyo siku yani ni kama inakufanya unakuwa una kila mtu, yani unakuwa na mvuto sana. Hata kwa mume wako unaonanga, ai, kwani leo kuna kaaje, kwani leo kukoaje? Na sasa ile ukijaribu sasa umwende huko game, hata wewe mwenyewe unaonanga tu yani, ai, anakuuliza, ai, kwani kukoaje, vitu kama hizo. So ni kitu watu wengi washajaribu na haifai kuweka kwa sehemu zako za siri kwa sababu ina infection. Utashikwa na infection kwa sababu hakuna kitu yote inafaa kuingia huko kwa sehemu za siri, hata kama inabana uke. Hii ukiingiza inabana uke, hata mkono yako haiwezi ingia, haiwezi. Unaona? Ndio maana wale watu wanawake wa kujiuza wanatumianga sana sana. Sasa mimi nataka nikuambie njia ingine ya kuitumia na upate faida zake instead ya kuingiza huko, na utapata tu faida kama ile. Kama unataka kuitumia kimvuto, kama unataka kuitumia kucleanse nyumba yako, kuoshea nyumba yako, pale kwa kazini kwako, biashara unataka kuitumia, unataka mpaka hii ikiwa tu powder hivi unaweza ukamwaga huko nje na ukafanya dua zako na ukamwaga huko nje. Hata kama umeona wadudu, kuna wadudu wenye uelewi wadudu, ni kama wamekuwa wengi, unaweza, ni nzuri unaweka kwa nywele, inaua chawa, inaua mayai ya chawa, hii hata kwa kunguni, sawa. Kwa hivyo ina matumizi mengi, sio hiyo tu kubana uke, sawa. Mimi hii kwa nini niko nayo saa hizi hapa? Mimi napenda vitu za kujicleanse guys, ya kutoa bad energy. Napenda kujicleanse mimi kama mimi napenda, sawa. Na once ukianza ile siku utazoea kujicleanse, ni kama unakujanga unakuwa addicted. Yani saa zote unatakanga kujicleanse, kuoga na chumvi, saa zote unataka kuoga na hizi vitu za kujicleanse guys, inakujanga tu. Yani ukioga na bila hiyo, ukikaa sana bila kujicleanse una feeling hapana, wacha ni ehe. Hii kitu ya kwanza napakanga huku kwa makwapa. Ukipaka huku kwa makwapa, na ni nzuri wanaume wakati mna shave unapaka hautoki tule tu nini. Na hata kama umekatwa mahali uininize hivi ina stop ile bleeding. Kwa hivyo hii mimi naitumia huku kwa makwapa kwa sababu the more una grow the more makwapa yako inakuwa nyeusi guys. Naitumia hivyo na naoganga nao uso. Isipokuwa guys niliwaambia uso yangu ni ile ya kubembeleza, wiki moja iko nzuri, hiyo wiki ingine imeharibika. Unaona? So mi uso yangu inakuanga hivyo, ni kubembeleza bembeleza.
Hii ni nzuri, unaona huku kwa laps, huku katikati ya miguu kwa mama, mnajuanga tunakuanga weusi kwa sababu kwanza ukikuja kwa hii kazi ya ukadama hii utakuwa mweusi kabisa. Unajua ni kwa nini? Kupanda kushuka, kwenda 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 hivi hivi, so unapata hiyo nini hiyo hivyo, so unakuwa mweusi. Alafu joto inakufanya kwanza huku nikiwa Kenya sikuwa mweusi huku, lakini juu ya ile joto huku na sweat unakuwa mweusi. So hii ni nzuri sana, inakusaidia kutoa weusi, kutoa harufu mbaya guys, harufu guys, mimi per month sijui nilikuwa natumia pesa ngapi ya marashi eh? Tangu nianze kutumia hii sinukangi makwapa, situmii marashi guys. So ni nzuri na ni pesa kidogo sana guys, eh? Mimi sikuambii uende uweke kwa nunu kwa sababu inabana nunu, si uongo na ni kweli kabisa kabisa, yani ile kabisa kabisa. Na after umeweka kwa nunu unaonanga kuna maji inatokanga kwa sababu hii iko hivyo, ni maji yani, unaona. Kwa hivyo wakati umeingiza kwa nunu juu unaua wale maskari wazuri na utapatwa na infection. Kwanza infection ni mbaya sana. Kwa hivyo mtu yote mwenye anatumianga hii kwa nunu juu mama, ninajua mnajua mavia. Hii ni venye sina hiyo kamawe, hii imesagwa, ni ile tu mawe unachukua unasaga, na najua mnajua. Wamama wengi wanajua, mwenye ajui hata sijui ni nani, labda tusichana tudogo wenye hatujapata na hatujaambiwa, lakini watu wanaijua. Hii ikiwa hivi, ukichukua uweke kwa maji, kwa glasi ya maji, usukutue mdomo, ni nzuri, inatoa harufu mbaya ya mdomo. Na hii kuna ile sasa yenye unaichukua ikiwa mawe, hata ukigwaragwara hivi kidogo uweke kwa chai, ni nzuri, inamaliza kukohoa. Kama mtu uko na kukohozi, uko na kukohoa, ni nzuri. Yani inatumika kidawa, lakini sasa yenye inatumika kidawa sijui kama ni yenye ununue yenye haijasagwa ujisagie juu hii kitu yote imesagwa huwezi ukajua kama ehe. Na pia hii nakumbuka wakati nilikuanga place moja huko Nyeri, tulikuwa tuna hizo mamawe kubwa kubwa, maji, unajua maji ya mto inakuanga chafu. Hii ukiweka kwa maji inakuwa safi safi. Kama kuna wale watu wanatumianga maji ya mto, unashindwa kufua nayo nguo za white, hii ndio tulikuwa tunaweka, hii maji inakuwa safi within second, uchafu yote inaenda chini guys, eh. Sasa tuingie kwa spiritual, nisikuweke sana guys. Chukua hii venye tu naekanga chumvi mwana, jaribu tu, chukua uweke kwa maji, uende ujicleanse. Tia nia, tia nia ya ile kitu unataka, tia nia, jicleanse, toa, toa nuks, toa bad energy, toa hizo, toa, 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 toa guys. Mwenyewe utakuja kuniambia hii, na si lazima uipate ikiwa hii, unaweza ukaipata ikiwa mawe mawe, but siku hizi watu wanasaganga hii hii. Kama wewe ni mwanaume, mwanamke pia tumia. Wakati mwanaume umejisave, umejishave, umejinyoa ndevu, kuwa na hii, uchukue kitambaa guzisha paka hivi, ndio uache kuachwa na tule tumadhundo tunakuanga hatufurahishi, tunaharibu ngozi. Unajieka hivi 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 na maji warm kidogo, sawa. Hizi manini kubwa kubwa, ma kinyozi kubwa kubwa, zile kubwa wanga inatumika, huwezi ukajua inatumikanga juu anataka kuwaweka mkue vizuri. So akikunyoa anatumia hii, we bila we kujua, ndio ukienda unaona ngozi yako ni nzuri, unarudi hapo tena. Hii inatumikanga na vitu nyingi sana kwa watu wa masaji, watu wa kwenda kuosha watu miguu, wanatumia vitu nyingi zenye wewe haujui, au wanatumia ndio ukue vizuri urudi tena, unaelewa. Na pia inavuta, inavutia, inatoa vitu mbaya mbaya. So hata ukioga na hii mwenyewe unasikia mwili yako, unasikia vizuri, unasikia uko cool. Sawa. Mtoto analia usiku mzima, hujui mtoto analia nini, chukua kidogo, weka kwa maji, osha mtoto, fanya maombi, tia nia, osha mtoto, jicleanse nayo, osha nyumba nayo, kwa biashara yako osha nayo. Hii utakuja hapa kuniambia Guys, kuna siri nyingi sana. Maybe haujui, watu wanajua. Haina haja mtu mwanamke achukue hii kitu, achukue mume wako juu ya hii kitu. Hii. Kwa sababu hii kitu unajua ukijicleanse, yani ni kama inakuacha na magic zingine. Sawa. Haya, mi nimewaambia wanawake wengi wale wa kujiuza wanatumianga hii kubana nayo uke. Nayo hii kitu sijaijua shida yake ni nini. Hii kitu ukibana nayo uke ni kama inakuwa na vitu zingine inavuta mtu. Yaani hiyo siku unaona mwanaume ni kama ako tu hapo anachezea hapo, hataki kuenda hata mahali. So mi naweza ambia tu mwanamke, wewe tumia mwenye uko kwa ndoa, tumia na mume wako hii, muoge nayo wakati unaona hapo kwa nyumba mnagombana juu ya kitu hakuna, mnaanza kuangaliana vibaya na mume wako. Chukua hii, eka kwa maji, fanya maombi, oga. Oga. Unaona? Oga. Oga. Utafeel venye utafeel. Utasikia vizuri. Mtu utakula, utasikia vizuri. Na ni dawa. Ni dawa. Inatumika pia kama kidawa. Kuna mawe fulani. Hii hata babu yangu alikuwa anatumia. Alikuwa anakuja na hii kitu nishaiongelea hata kitambo. Anakugwaria hivi, anakupatia. Unaenda unaweka kwa chai. Ni nzuri, inafungua mapavu, inafungua huku tonsils, ni nzuri mpaka kwa tonsils. Na kuna kama hii tu bado the same hii, lakini hiyo ni aina ingine inatengenezangwa. Tunakuanga tukonde tukonde, tunakaa method, sijui medho, sijui nini. Wakati wa mama wanakula mawe, unapatia ngwe, unaweka kwa mdomo. Wakati unasikia hiyo hamu ya mawe, unaweka kwa mdomo, alafu hiyo hamu inaisha. So ziko na inasaidia sana kutoa harufu mbaya kwa mdomo. Na hii wakati unajicleanse nayo, jicleanse nayo hiyo maji, fanyia maombi venye mimi nawafundishanga, fanya maombi, tia nia, oga nayo. Sawa. Wakati mwingine watu wanarushiangwa, kama uko na shida ya kunuka, eka hii, fanya nia, weka nia, omba Mwenyezi Mungu kama kuna kitu umerushiwa ya kunuka. Ujue kuna unaweza ukapata mwanamke ni mrembo kabisa, mrembo kabisa, lakini ananuka, mdomo inanuka kama mavi. Unaona? Na una shida yoyote, umeenda hospitali, umeangaliwa kwa tumbo, kama unaweza vikua na vidonda kwa tumbo, hauna kitu yoyote. Daktari anakuambia uko sawa, unapatiwa madawa, umetumia kila aina ya kuosha midomo, madawa yote ya meno uko nayo, lakini harufu mbaya, mtu hawezi akastahimili. Mume wako, mke wako hawezi akakupiga kiss. Hauvuti sigara, haukunywi bangi, haukunywi pombe, lakini mdomo inanuka vibaya. Guys, jaribu hii. Eka kwa maji, sukutua mdomo mara saba, sukutua mdomo mara saba. Omba Mwenyezi Mungu kama ulitupiwa kitu ya kukunukisha vibaya, omba Mwenyezi Mungu aitoe, itatoka. Hii ni nzuri sana, inasaidia mdomo kuacha kunuka vibaya. Weka kwa maji, sukutua, tema, na usimeze kwanza, uteme mara saba, usukutue mdomo yako mara saba. Fatanisha na maombi, utakuwa sawa. Oga nayo uso, jicleanse nayo. Na guys, kama unajicleansingi na uoni faida yoyote, my dear, unajicleansia wapi? Nywele yako maji inaingia kwa ngozi, ngozi inafaa ingie, maji inafaa ingie kwa makucha, kila mahali. Na mahali pazuri pa kujicleansia ni usijicleansie kwa bafu. Full stop. Full stop. Chukua besheni, kanyaga, jicleansia kwa nyumba, maji enda umwage nje kwa mchanga. Kama uko nyumbani ushago, enda ujicleanse kwa hiyo mchanga. Kwanza maji ikiteremka kwa mchanga. Wakati unajicleanse, unakuwa unatia nia, Mwenyezi Mungu najicleanse, natoa nuksi, natoa, nitoe, yani ndio maana unafaa ujicleanse mahali hakuna choo, hakuna uchafu wowote. Kwa nini tunawaambia si kwa choo? Kwa choo kuna kuanga na mashetani. Kwa choo kuna kuanga na majini ambao wanakaanga tu hapo kwa choo. Na ndio maana sisi Waislamu tukiingia kwa choo kuna dua ya kuomba ukiingia kwa choo, ndio wale uweze kuwafukuza watoke. Juu usipofanyia hiyo dua wanakuwa hapo tu, unafanya shughuli zako, wanakuangalia. Kuna dua hata ya kuingia kwa nyumba. Ukiwa kwa nyumba yako fanya dua, Ndio hata wakati unafanya sherehe na mume wako pale unatoa nguo ama vitu wasikue hapo wakikuangalia, au ndio wanakuangalia, wanaingia ndani yako. Ukiona mume wako unamchukia, mnaanza kugombana pale kwa nyumba. Juu wewe kwa nyumba yako haufanyi maombi. Every day make sure unaomba kwa nyumba yako. Venye, yani make sure unaomba na unaombea nyumba yako. Ambia wakati unaomba, fukuza vitu zenye ziko kwa nyumba yako hauzioni. Fukuza. Ambia Mungu azitoe, hazina, huna uhusiano nazo, ziende zikakae huko, lakini sio kwako. Ndio mnapata nyumba nyingi tuko na fight. Mume wako akiwa nje ana furaha, mke wako akiwa nje ako na furaha, watoto wakiwa nje wako na furaha. But the moment wameingia kwa nyumba yao, unaona mtoto hata anashindwa kufanya homework, mtoto anashikwa na huzuni, unaona mtoto wako hayuko vizuri, mpaka wengine wanagonjeka. Mume wako the moment ameingia kwa hiyo nyumba yako, ameingiza tu mguu kwa nyumba yako mwanamke, mume wako anabadilika. Mpaka wewe mwenyewe unasemanga, mbona mume wangu akiwa nje ako na furaha, akikuja kwa nyumba anabadilika? Guys, ekeni nyumba yenyu maombi, cleansini nyumba yenyu. Mwanamke akiwa nje mume wake ana complain, mbona ukiwa nje unacheka na wamama, ukikuja kwa nyumba unabadilika? Mwanaume, omba, ombeni, nyumba yenyu imejaa mavitu mbaya zimewekwa huko, ndio mkikuwa kwa nyumba yenyu hamna amani. Mnaanza kuchukiana, mnaanza kupigania kelele bila sababu. Hata chakula hamwezi mkakula sahani moja. Mnaona, hizi ni vitu zofanyika. Wale watu wanakuja kwenyu, mnaalika watu, hauwezi ukajua watu, hao watu nia zao. Sio wote wazuri, hata wa kutoka nyumbani, sio wote wazuri. Kuna mwenye atakuja aone umenunua fridge, umenunua kitu, aone pale mkicheka na mume wako, hata kama ni nani wenyu, inaweza ikamuudhi. Anaweza kuwa ako na macho mbaya, inaweza kuwa ako na ulimi mbaya, na inaweza mkasirisha, na acha amesema hiyo nyumba hamtaikaa na amani. Na juu ni mtu wa mdomo mbaya, hamutaikaa na amani guys. So zoeni kuombeanga nyumba zenyu. Mi nawaambia ukweli, muishi na amani. Ndio hii. Sawa, ziko nyingi Kenya, ziko nyingi, na ukizitaka, unaona wale wamama wanauzanga mafuta ya mkorogo, eh? Hao wamama wanakuanga na vitu nyingi sana za urembo, urembo wa nje na wa ndani. So inategemea wewe unataka kuitumia kwa njia gani. Enda tu uambie wakupatie mawe, mawe tu. Enda huko sijui inaitangwa Mombasa House. Mi nakuambia mwenye uko Kenya, kama uko huku Uarabuni unaweza ukapata kwa supermarket. Sawa, ikiwa mawe, ikiwa hivi powder, iko tu sawa. Kama uko Kenya, nakuambia ndio usiniulize kwa message hii swali. Kama utaangalia video full, nakuambia enda uulize Mombasa House, mahali kunauzangwa mkorogo. Mtu yoyote anauzanga mkorogo, enda utafute hapo tu kwenyu, mumama yote anauzanga mkorogo. Hao wamama wanajua vitu nyingi sana. Enda umwambie unataka mawe. Akikuuliza mawe gani na wanauzanga na siri, usianze kumuexplainia sijui mawe za kujicleanse. Enda umwambie zile mawe za kusearch huko chini. Hiyo ndio ile lugha ya hizi mawe utapata. Ukipata, mama mwenzangu, acha nikupatie mawaidha. Shika masikio, usikuje kusearch huko chini. Utashikwa na kipindupindu. Usijaribu, utashikwa na infection mbaya sana. Na utashikisha mume wako infection. Fanya hivi, wewe jicleanse, tumia kwa kujicleanse. Hata ukitumia kwa kujicleanse, utaona tu mvuto tu. Utapendeza mume wako, utaanza tu kupendeza. Na pia, ya mwisho nikimaliza, unaona hii powder, unaweza ukachukua rosemary. Sawa, ukaidilute na rosemary, alafu kama uko na mamadhundo huku wale wanaume, mnapaka wakati mna shave, sawa? Na mtakuwa sawa. Wamama, pakeni huku. Tuache kukua weusi na makwapa na huku. Pakeni, mwache kukua weusi. Mnaona? Mubarikiwe sana na lakini video guys. Lakini video. Hiyo tu ndio tunaweza kuwaambia. Mlike video. Commentini. Kama huja subscribe, subscribe ya watu tufikishe hata 900. Hata sahii nimeona hatutafika 900. Si mwezi inaisha kesho, hatufiki 900. Hiyo nayo nimeona. Lakini tung'ang'ane hata next month jawa. To grow. Si hata unaweza taka to grow.
Na imagine we ndio tulianza na wewe. We ndio tulianza na wewe. Imagine tukigrow. Si unaona wewe yani utakuwa unajivunia juu utakuwa unasema sisi ndio tulianzanga hii nini? Hii channel. Si unaona utakuwa na nafasi kubwa sana guys. Mbarikiwe sana, tuendelee kulearn. Eh? Vitu moto moto zinakuja. Na guys, Ramadhan, eh? Enda utag rafiki yako. Siku hizi nimeacha kutoa video kwa TikTok za madawa. Mara nyingi sitakuwa natoa. Sasa nataka nihamie huku. Ndio mwenye ananihitaji anakuja huku YouTube. Sawa? TikTok hata ukiangalia TikTok sitoi madawa. Sasa nataka kufanya vitu zingine tofauti sana na madawa. Sawa? Ndio madawa tu ikuwe ni hapa hapa. Sawa? Hata ni kwa Ramadhan. Ile tu day one tutaanza Ramadhan. Kuna kitu special nitakuwa nikiwafanyia na nitawaambia hiyo siku. Sawa? Itakuwa inahusu afya yetu. Na nitakuwa natoa vitu, yani kila siku na kitu yake, kila siku na kitu yake. Mi najua utafaidika sana. Na kama wewe uko Gulf na unajua vizuri sana, hata wacha mwenye amefunga, wewe mwenye hujafunga, wewe kadama mwenye hujafunga, uko kwa hatari kubwa sana kuliko mwenye amefunga. Kwa sababu wewe hujafunga, unakula na sisi, unakula sahoni na sisi, na mchana mzima unashinda ukikula. Kwa sababu hautakosa kunywa chai, hautakosa kukula kakitu. Kwa hivyo wewe ndio uko kwa hatari kubwa sana sana. Na mwezi wa Ramadhani inakuanga mwezi wa kupona. Sawa? Mwezi wa kupona. Hata magonjwa ya tumbo yanaponanga mwezi wa Ramadhani. Sukari, watu wengi wa sukari huwanga wanapona Ramadhani. Kwa sababu kufunga ni dawa. Watu wengi wako na shida ya colon, huwanga wanapona. Watu wengi wako na bawasiri, wanaponanga mwezi wa Ramadhani. Sawa? Kwa hivyo kuanzia day 1 Ramadhani mpaka mwisho, tunafunganga siku 29 ama mwisho 30. Najua kama unapenda afya yako utafaidika sana. Mimi ninapenda afya yangu na ndio maana nitakuwa nafanya hii kitu yenye nataka kuwa nikifanya ndio nikuwe healthy. Juu ni mwaka mara moja. Kwa hivyo subscribe kama huja subscribe, hit notification, na kama kuna mtu unapenda na unajua maybe anaweza akafaidika sana kiafya, nenda umtag. Kama uko na dadako, nenda umtag. Hata kama atakuwa anapata tu credit once per month, hiyo video zote atakuwa anasikiza, nenda umtag, atafaidika sana. Hata kama ni mamako, baba yako, nenda umtag. Nitakuwa na vitu nzuri sana. Na guys, tuwe pamoja, tutalearn nyingi, mbarikiwe.